Lakini pia ishu ya ngumi za kulipwa imekuwa sasa ni kila saa unapigiwa simu kwamba wanafanya lini uchaguzi.
Oh ya,
Kwa hiyo baraza
kidogo.
tumeamua sasa na tunaweka wazi leo kwamba ni lini uchaguzi unatakiwa kufanyika. Tumesema kwamba haitapita mwezi wa tatu, na ni kweli hatutaimaliza mwezi wa tatu. Kwa hiyo baraza linatangaza uchaguzi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 30 Machi mwaka huu na utafanyika jijini Dar es Salaam. Na fomu zitaanza kutolewa kama ilivyoada kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo Uwanja wa Taifa, na vile vile zitapatikana kwenye website yetu kuanzia leo tarehe 25, na website yetu ni www.nationalsportscouncil.go.tz. Na vile vile usaili utafanyika tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi hapa hapa kwenye kumbi za Uwanja wa Taifa. Na nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya rais, nafasi ya makamu wa rais, nafasi ya katibu mkuu, mweka hazina, ambapo nafasi hizi ada ya fomu ni shilingi 100,000. Lakini vile vile kuna nafasi za wajumbe wanne ambao na wenyewe ni wa kuchaguliwa kwenye kamati hiyo ya utendaji. Ada ya fomu itakuwa ni shilingi 50,000. Sifa za wagombea, naombeni mzisikilize kwa makini hizi sifa za wagombea, kwa hasa wale wadau wa ngumi na ambao wanafikiria kwamba wanataka kuja kugombea. Sifa ya kwanza, lazima kwa zile nafasi za juu isipokuwa ya katibu mkuu na mweka hazina, awe tu ana kidato cha, yani wale mwenye rais na makamu wa rais, ye awe amemaliza tu la saba, lakini awe anajua kuandika na kusoma. Sio kwamba tu amemaliza la saba ana cheti cha darasa la saba, lakini hata kusoma kwenyewe ni mtihani. Huyo hatufai kwenye kamati hii, kwenye kamisheni hii. Kwa zile nafasi ya katibu mkuu na mweka hazina, katibu mkuu lazima awe na amemaliza form 4, kidato cha 4 awe amemaliza, ndo atatakiwa kugombea kwa nafasi hii. Na yule mweka hazina awe amemaliza form 4, lakini awe na cheti cha masuala ya fedha au ya uhasibu. Sifa ingine ni kuwa raia wa Tanzania. Na sifa ingine ni lazima awe au athibitishe weledi wake au ushiriki wake kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa na ana uzoefu usiopungua miaka 3. Kama huna sifa hiyo, huna uzoefu wa miaka 3, wala usisubutu kuchukua fomu yetu. Na sifa ingine ni lazima awe amestaafu kushiriki mapambano ya ngumi za kulipwa katika nafasi ya ubondia kwa takribani mwaka mzima. Wewe usije ukawa ni bondia ukasema sasa kwa sababu wametangaza uchaguzi, mimi naacha leo kuwa bondia, nataka uongozi. Nafasi hiyo haitakufaa, sifa haipo hiyo. Kwa hiyo lazima uwe basi na walau mwaka mmoja na zaidi, au mwaka mmoja kamili wewe umeshastaafu kuwa bondia, ndio utagombea nafasi yoyote ile. Na sifa ingine ya tano, ili kuondoa ule mgongano wa kimaslahi, kiongozi atakoma kuwa wakala, kuwa meneja, kuwa mdhamini, kuwa msaidizi wa pembeni kwenye ngumi hizi za kulipwa, kuwa mwamuzi, kuwa kocha au mtoa huduma kwenye ngumi hizi za kulipwa wakati zinaendeshwa. Na vile vile anatakiwa aachie nafasi za uongozi katika taasisi yoyote inayoendesha ngumi za kulipwa Au ina jina la biashara ya ngumi za kulipwa au kampuni yake anayoifanyia kazi kwenye mchezo huu wa ngumi za kulipwa. BMT inatoa wito kwa wale ambao wanajua wana sifa za kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa, wawahi mapema iwezekanavyo kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali au ile ambayo anajua kwamba ana vigezo nayo. Na fomu za ugombea wa nafasi yoyote ile zinatakiwa kulipiwa kwenye akaunti ya baraza kwa jina la National Sports Council, lakini sitaitaja akaunti namba kwa sababu sasa hivi kuna mfumo mpya wa serikali wa malipo yoyote yale. Kwa hiyo atapiga simu kwa ajili ya kupata control number au kumbukumbu namba kwa namba zifuatazo: 0 kwa wahasibu wetu 0754 414 043. Narudia, atapiga simu kwa namba 074 0754 41 40 43 au 0754 89 28 89. Narudia 0754 89 28 89. Kwa hiyo akipiga namba hizi ndo atapewa akaunti namba na control number. Bila kuwa na control number hawezi kulipia hata kama anaijua akaunti ya baraza. Huo ni mfumo mpya wa malipo wa serikali. Kwa hiyo lazima aweze kupata hiyo control number aweze kulipia. Kwa hiyo anapochukua tu fomu ni vizuri kama ana uhakika kweli anajua kwamba nina vigezo na nafasi hii, aingie kabisa kwa wahasibu wetu au awapigie simu aweze kuchukua control number na aweze kulipia. Akishajaza ile ailipie. Na fomu zinaporudishwa lazima zirudishwe na risiti kutoka benki, na fomu zile zio zimejazwa kiufasaha, basi anaambatanisha zote, anaturudishia Baraza la Michezo la Taifa.